Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Hapa ni Mtwara, pwani nzuri ya uvuvi na bandari. Pwani isiyomithilika kwa kila uzuri, kuanzia upatikanaji wa korosho unaobadili uchumi wa wakazi wa mkoa huu, sijasahau kuhusu uwepo wa gesi asilia na mengineyo. Mkoa wa Mtwara ulianzishwa rasmi mwaka 1971 kutokana na mpango wa madaraka mikoani ambao ulilenga kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Kabla ya hapo, mkoa ulikuwa ndani ya jimbo la Kusini ambalo lilijumuisha mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, ambapo makao makuu ya jimbo yalikuwa Lindi. Yote tisa, lakini kumi ni kuwa hapa ndo makao makuu ya ofisi za bodi ya maji, bonde la Mto Ruvuma na Pwani ya Kusini. Wajua chochote kuhusu bonde hili? Usijipe maswali yasiyo na majibu. Nimemuuliza kinaga ubaga mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maji bonde la Mto Ruvuma na Pwani ya Kusini, Mhandisi Jumanne Sudi Mpemba, kuhusu historia na mipaka ya bonde.
Bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini ni kati ya mabonde 9 yaliyoanzishwa Tanzania bara. Lengo kuu ni kusimamia rasilimali za maji. Kwa bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini lilianzishwa kwa sheria namba 42 ya mwaka 1974 na kufuatiwa na mabadiliko yake ya sheria namba 10 ya mwaka 1981. Mipaka ya kiutawala ya bonde hili ni mikoa mitatu. Kama mnavyoona ramani, shughuli zetu ziko katika mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma, ambao kwa sehemu mkoa huu wa Ruvuma tunapakana na bonde la Ziwa Nyasa. Japokuwa mipaka ya bonde hufata mipaka ya kihidrolojia, mtiririko wa maji, na sio mipaka ya kijiografia. Hii nimeeleza ni mikoa gani ya kiutawala kijiografia ambao bonde letu lina wajibu wa kusimamia rasilimali za maji. Bonde hili kihidrolojia lina mito mikuu 6. Tuna mto wa Ruvuma, tuna mto wa Matandu, tuna mto Mavuji, tuna mto Mbwemkuru, tuna mto Lukuledi, tuna mto Mambi. Mito hii yote kwa ujumla ndiyo sehemu kubwa ya maji juu ya ardhi tulionayo katika bonde. Tuna baadhi ya chemchemu kama chemchemu ya Mbwinji, chemchemu za Mahuta na maeneo mengine. Rasilimali tulionayo juu ya ardhi ni uwepo wa mabwawa.
Mto Ruvuma unashirikiana kati ya Tanzania na Msumbiji na unamwaga maji yake katika bahari ya Hindi. Mto huu una urefu wa kilomita 800, kati ya hizo 650 zipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji.
Majukumu makubwa ya bonde la Ruvuma na Pwani ya Kusini, tuna majukumu makubwa matatu. La kwanza ni kufanya utafiti wa maji juu na chini ya ardhi, yaani kwa utaalamu tunaita, kwa lugha ya kigeni tunaita water resources assessment. Katika jukumu hili bonde linaangalia kiasi cha maji kilichoko juu ya ardhi na kiasi cha maji kilichoko chini ya ardhi. Lakini baada ya kupata kiasi cha maji kilichoko juu na chini ya ardhi, pia bonde lina wajibu wa kujua ubora wa hayo maji yaliyopo juu ya ardhi na chini ya ardhi. Kwa takwimu tulizonazo sasa, kwa mujibu wa taarifa zilizoandaliwa baada ya kukamilika kwa Ripoti ya Integrated Water Resource Management Plan, yaani usimamizi wa pamoja wa rasilimali za maji. Ripoti hii imetupa takwimu ya kiasi cha maji tulichonacho juu ya ardhi ni mita za ujazo 11,709 milioni, ambapo kati ya hizi ni mita za ujazo 2,000 takriban na 300 milioni ndizo zinazotumika kwa sasa. Hii ni sawa na asilimia 19 tu ya maji ya ardhi ya juu ya ardhi tulionayo. Lakini upande wa maji chini ya ardhi, ground water resources availability, bonde lina takribani ya mita za ujazo 3,238 milioni, lakini matumizi kwa sasa ni takriban asilimia 12 tu ya maji chini ya ardhi tulionao katika bonde. Na mto huu umetiririsha maji yake moja kwa moja katika bahari ya Hindi, eneo linaitwa Mnazi Bay. Mto huu ndio mto mkubwa katika bonde, una takriban ya urefu wa kilomita 850. Kwa sehemu kubwa mto huu kama unavyoonyeshwa kwenye ramani, mto huu ni chanzo shirikishi, kwa maana ya kwamba ni transboundary water resource. Tunashirikiana na nchi tatu. Sehemu ya mto huu kwa asilimia 0.3 inapita maeneo ya Malawi, nchi ya Malawi, lakini asilimia 34.3 unapita maeneo ya Tanzania na asilimia zilizobaki takriban 65.3 wenyewe unapita katika maeneo ya jirani zetu wa Msumbiji. Na ndio sababu kubwa ya kuita huu mto ni mto shirikishi, kwa maana ya kwamba tunashirikiana kutunza mto huu na wenzetu majirani wa Msumbiji.
Chanzo cha maji cha Mitema ni miongoni mwa maeneo yanayolindwa na bonde la mto Ruvuma na pwani ya Kusini na kunufaisha mamlaka ya maji inayohudumia wilaya ya Newala na Tandahimba. David Tuntufye ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji Manawasa ambayo inahudumia wilaya za Masasi na Nanyumbu na sehemu ya wilaya ya Ruangwa. Anaeleza namna utunzaji wa vyanzo vya maji vilivyo chini ya bodi ya maji bonde la mto Ruvuma na pwani ya Kusini vinavyoisaidia mamlaka yake kupata maji ya uhakika.
Tunashukuru wenzetu wa bonde wamekuja, wameweka tena, kwa sababu zilikuwepo beacons zinazoonyesha mipaka ya chanzo, lakini wale wananchi waliweza kuingia mpaka ndani ya zile beacon. Sasa hivi nafikiri limefanyika tena zoezi jingine ambalo wameweka vibao na kuongezea zile beacon kiasi kwamba wale wananchi wote wameondolewa kwenye eneo la chanzo. Kwa hiyo hiyo nayo shughuli ya uchimbaji wa dhahabu ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inahatarisha chanzo chetu. Chanzo hiki ni muhimu sana kama nilivyozungumza, miji yote miwili ya Masasi na Nachingwea na vijiji vyake pamoja na vijiji vya wilaya ya Ruangwa, kuna baadhi kama vijiji kama 10 ambavyo vinapata huduma kupitia kwenye mradi huu ambao wote wanategemea hivi vyanzo vya Ndanda. Kwa utaona kwamba vile ni vyanzo ambavyo ni vya muhimu sana kuhifadhiwa. Na kwa kweli kwa juhudi ambazo zimefanyika mpaka sasa imeleta matunda makubwa, kwa sababu sasa hivi kule watu zile shughuli za kilimo zimesitishwa, hakuna watu wanaoendelea na shughuli za kilimo, na uoto ule wa asili umeanza kurejea kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa yamelimwa mashamba. Sasa hivi uoto wa asili unarejea. Kwa hiyo tunaamini kwamba as time goes na hizi jitihada zitakavyokuwa zinaongezeka, basi tutarejesha lile eneo katika uasili wake, na ndio usalama wenyewe wa vyanzo vyetu vya maji.
Shughuli za ulinzi wa vyanzo vya maji ngazi ya jamii hazikamiliki pasipo uwepo wa jumuiya za watumia maji. Bonde la mto Ruvuma na pwani ya Kusini nalo linazo jumuiya za mfano.
Maendeleo yako vizuri, Kwa sababu tumeshapata mafunzo namna ya kuhifadhi kichanzo na tayari tumeshapitisha kwenye mikutano mikuu ya vijiji kuelimisha wananchi juu ya uhifadhi wa chanzo cha maji bonde la Mitema. Mwanzo ilikuwa tu kwamba bonde bado lilikuwa halina utunzwaji mzuri wa maji pamoja na bonde lenyewe kwa wastani chanzo chenyewe, lakini baada ya kupewa elimu namna ya kuhifadhi na watu wakapewa elimu juu ya namna ya kutunza maji na kupewa kauli mbiu kwamba tone la maji lazima lihifadhiwe. Kwa hiyo watu wamelipokea. Kwa hiyo tumewaelimisha, na wakati huo watu walikuwa wanafanya shughuli za kibinadamu kwenye chanzo hiki cha maji, kwa maana walikuwa wanalima mazao ya mboga mboga, bustani hizi, nyanya, sijui mchicha na nini. Lakini pia tukapewa elimu na sisi tukaenda kuwaelimisha wananchi kwamba bwana, hizi bidhaa zinazolimwa, yani hizi mboga mboga, kwa sababu zinatumika makemikali katika mazingira ya kulinda wadudu na nini. Kwa hiyo hii inapelekea kuingia tena kwenye maji na kupelekea athari kwenye chanzo cha maji au kwenye maji kiujumla. Kwa hiyo watu wamelielewa hilo, wameachana nalo.
Hayo ni machache kati ya mengi kuhusu bonde la mto Ruvuma na pwani ya Kusini. Wiki ijayo nitasalia hapa hapa bonde la mto Ruvuma na pwani ya Kusini. Nitakusimulia zaidi.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia